Aliyekuwa Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte ameondoka madarakani baada ya kushika wadhifa huo kwa miaka 14 tangu mwaka 2010 hadi 2024. Kuhusu kumaliza kwake madaraka, kilichoibua gumzo ni namna ambavyo ameondoka kwenye jengo la Waziri Mkuu baada ya kukabidhi rasmi madaraka kwa mrithi wake Dick Schoof. Kiongozi huyo hakuondoka kwenye jengo hilo akiwa na umri wa miaka 90, wala hakuondoka kwenda kaburini na hakuondoka kwenda jela baada ya mapinduzi ya umwagaji damu. Na pia hakuondoka na akaunti za benki zilizojaa mabilioni na wala hakuondoka akifuatana na jeshi la walinzi na kundi la magari. Badala yake kiongozi huyo ameondoka kwenye jengo hilo kwa baiskeli na akiwa peke yake. Katika kipindi chake cha utawala, waziri mkuu huyo alipendelea kutumia baiskeli kama njia ya usafiri akienda na kutoka kazini tangu alipoingia madarakani, tofauti na viongozi wengine ambao hupendelea kutumia msafara wa magari ya kifahari. Jina langu ni Amina Rashidi, endelea kuifuatilia Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.